الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على النبي الأمين المختار سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, kwani yeye ndio mkwasi na yeye ndio ambaye anastahiki kushukuliwa kwa kila neema, lakini kwa kila uzima ambao Allah ametujalia kuwa nao. Leo tupo katika siku tukufu yaumul Jumua, lakini pia ni siku ya furaha na amani, kwa sababu ni siku ya mwisho katika wiki na ni siku ya sikukuu. Lakini walillahi alhamdu, Ijumaa hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwaka wetu, mwaka 1440 Hijiria, katika mwaka wa Kiislamu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuwafikishe, lakini pia Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu kwa ukamilifu. Mada yetu ya leo itahusiana na karibu mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1441 Hijiria. Walillahi alhamdu, tunaukaribisha mwaka huu kwa kila kheri, kwa kila baraka, lakini tunautambulisha kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa hii tukiweza kusali, Mwenyezi Mungu akituwafikia, baada ya siku chache, imma siku moja au siku mbili, tutaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Yapo mambo ya msingi kama Waislamu, kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakikana kuyazingatia, lakini yatakikana kuyafanya katika khairia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutujalia. Na Mungu akikuwafikisha kuweza kuupata mwaka mwingine, kwa maana wapo ambao walitaraji, walitaka nao waupate mwaka huu, lakini hawakuweza kuupata, na sio kwa maana kwa uwezo wao, isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakikana kushukuru, lakini pia yatakikana kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia yatakikana sana kufanya istighfar, lakini pia yatakikana kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukaribisha katika mwaka mwingine. Mungu ametupa fursa hiyo, hakuna wa kutupa fursa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Ad-Duha aya ya 11, Allah tabaraka wa taala akisema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama kwa neema ya Allah ambayo amekuruzuku. Neema hii miongoni mwa neema Mwenyezi Mungu akikuruzuku kuweza kupata mwaka mwingine. Hii ni riziki kama riziki nyingine. Allah ametujalia kuweza kupata mwaka mwingine, basi tunashukuru kutokana na neema hiyo ambayo Allah ametupa, kwani yeye ndiyo mkwasi na yeye ndiyo ambaye anaweza kumruzuku yule amtakaye. Sasa yatakikana kuihadithia, yatakikana kuieleza, tuueleze ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mada yetu ya leo tunaukaribisha mwaka huu mpya, mwaka ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia uwe na mafanikio, lakini pia uwe na mazingatio ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Hayo ndiyo malengo na hayo ndiyo makusudio ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kufanya mambo ya kheri, miongoni mwa mambo ya kheri ambayo Mungu akikudiriki kuweza kuona mwaka huo, basi jitahidi sana ndugu yangu Muislamu, walau kwenda kuwatembelea wagonjwa, lakini pia kwenda kuwatembelea watoto yatima, lakini pia penda sana kufanya sana dua mbalimbali, lakini pia kubwa kuwaombea dua ndugu zetu ambao waliokuwa tayari wametangulia, kuwafanyia dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahafifie adhabu za kabr, lakini pia Mwenyezi Mungu awasame madhambi yao. Lakini kubwa nalo pia kuombea amani, kuwa na amani kama Muislamu, lakini pia kuwa na amani ndani ya nchi yetu. Hili ni jambo la msingi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukae katika utaratibu huo na maisha. Tukiweza kukaa katika msingi huo, ndiyo mafanikio tutayaona katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi sahihi, Mtume anasema at-tahadduth bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun, kuzihadithia neema za Allah tabaraka wa taala ni katika shukurani, lakini kuacha kuzitaja hizo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufuru. Kuhadithia lakini pia kuueleza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwaka mpya ambao tunauingia muda sio mrefu ni jambo la msingi, lakini pia ni neema katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana watakiwa waujue, kwa maana leo hii tutaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini hii ni Ijumaa ya mwisho ndugu yangu Muislamu, ukiweza kuidiriki kuipata. Kama hujaipata basi ebu jiulize katika nafsi yako, kwa maana umekosa kosa vipi. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu, lakini kubwa Mungu ayabadilishe madhambi yetu mabaya yaje kuwa ya kheri, yaje kuwa mazuri, kwani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye anayeweza kubadilisha. Katika kheri hizo, ukiwa kama mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ukiwa kama mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishi katika utaratibu huu, ishi kwa kujua kanuni zako za dini yako, lakini pia ishi kwa kutambua weledi kamilifu wa dini husika. Ukiwa kama Muislamu, yatakikana ujue weledi wa dini yako, lakini kubwa miongoni mwa makubwa ni kujua tarehe ya Uislamu, kujua historia ya Uislamu wako. Uislamu una kanuni gani? Uislamu upo vipi? Uislamu ulianzia wapi? Uislamu una asili gani? Mpaka leo hii Allah ametudiriki kuweza kuumaliza mwaka huu, tunatarajia kuingia katika mwaka mwingine. Basi yatakikana kama Muislamu sasa anza kufuatilia tarehe ya Uislamu wako, anza kujua historia ya Uislamu, ima kwa kukaa chini kwa kusoma, au ima kwa kutafuta sehemu mbalimbali kwa watu ambao weledi wenye kujua taratibu na dini, kwa maana wakaanza na wewe kukupa kile ambacho Allah alichokuwa amewapa, na wewe ukapata kujua msingi kamilifu, lakini pia na weledi wa dini yako. Hayo ndiyo mazingira mazuri, lakini pia huku ndio kuihadithia neema ya Allah tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu hakutuleta tu katika ulimwengu tuje kuishi tu. Tumeletwa kwa makusudio maalumu. Lakini pia jua na kutambua mwaka unapobadilika, basi pia na maisha nayo yanabadilika, lakini pia na umauti unatusogelea, umauti unatukaribia. Kwa maana usione leo hii hiyo miaka uliyokuwa nayo, jua kabisa kama una miaka 40, kwa maana mwaka mwingine ukiingia jua una miaka 41, kwa maana miaka inaanza kwenda, kwa maana tunaukaribia umauti. Tuhusiane katika mambo ya kheri, lakini pia tuyaendee mambo ya khairati. Pamoja tunaukaribisha mwaka huu. Sasa katika kuukaribisha huu mwaka, tuukaribishe katika kupenda kufanya mambo ya kheri, mambo ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia yanamridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana tunaishi, lakini katika kuishi tulipokuwa tumeambiwa sisi ni umma bora, umma bora kwa maana tuamrishane mema, lakini pia tukatazane mabaya. Unapoliona baya, mkataze mwanao, mkataze ndugu yako, mkataze mkeo, mkataze mumeo, lolote atakalokuwa analifanya baya, baya ambalo halina nasabu na Qur'ani, lakini pia halina nasabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini muamrishe mema, muamrishe mambo mazuri, mambo ambayo yanaendana na Qur'ani, lakini pia yanaendana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe kijana, ewe mzazi, ewe mlezi, ebu mweleze kijana wako, mfafanulie mkeo, mfafanulie mumeo, kama umeweza kujua kitu ambacho kina maslahi katika dini, mfahamishe, utapata faida. Na ndiyo lengo la watu kukumbushana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika ulimwengu kwa lengo na makusudio ya kukumbushana, na ndiyo maana leo hii tukakumbushana kuhusiana na tarehe hii ya Uislamu. Kwa maana ndugu zanguni Waislamu, leo hii Ijumaa tutakaweza kuiswali ni Ijumaa ya mwisho katika mwaka 1440 Hijiria.
Tutaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao ni mwaka 1441 Hijria. Kwa maana hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie liwe lina kheri kubwa sana, lakini kubwa liwe na baraka nyingi sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwaka huu ambao tunaudiriki kuja kuupata, Mungu atufungulie mambo mazuri mazuri. Mungu atupe yale ya kheri, lakini pia Mwenyezi Mungu atukinge na yaliyokuwa ya shari. Lakini kubwa, Mwenyezi Mungu akikuwafikisha kuwa na afya nzuri, lakini pia kuwa na wakati wa kuweza kufanya mambo. Hili ni jambo la msingi katika mambo ya msingi, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maghbulun fihima kathirun minan nas as-sihha wal faragha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema neema mbili, neema hizo watu wengi sana wamenyimwa neema hizo. Wengi katika watu wamenyimwa neema hizo. Neema ya kwanza ni kuwa na siha, kwa maana kuwa na afya, lakini pia neema ya pili ni kuwa na wakati wa kuweza kufanya mambo yako. Kuna ndugu zetu leo hii wapo vitandani wanaumwa. Wewe ambaye Allah amekujalia una afya nzuri, hiyo ni katika neema ambayo unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana Mungu amekujalia kuona mwaka mwingine ukiwa na afya nzuri. Lakini pia wewe ambaye leo hii uliokuwa na wakati wa kuweza kufanya mambo, basi wakati wako huo Mungu aliyokupa yafanye mambo ya kheri, usiendee mambo mabaya, kwa sababu wakati huo utakuja kujutia siku ambayo hakuna wa kujutia isipokuwa ni wewe. Utailaumu nafsi yako kuhusiana na wakati ambao uliokuwa umeuchezea. Mwaka umebadilika, tumeukaribisha mwaka mwingine. Tujue kabisa nafasi zetu tulizokuwa nazo tuzitumie vizuri, lakini pia nyakati zetu tulizokuwa nazo tuzitumie vizuri katika kuyaendea mambo ya kheri, kwa maana mambo ya kheri haya ndiyo yatakuwa yana faida kwetu sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu siku zinakwenda, masiku yanakwisha, miezi inakwisha, lakini leo hii mwaka pia umekatika, tumeingia katika mwaka mwingine. Kuna wengi miongoni mwetu walitamani, walitaraji kutaka kuona mwaka huu, lakini tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawachukua, ameshawapeleka. Alitumwa Malakul Maut akaja akachukua roho zao, wameondoka. Lakini kuna wangapi kati yetu leo hii wapo vitandani, wanaumwa, hawajielewi, wana maradhi yamewakumba, wanatamani na wao kuweza kuuona, kuukaribisha mwaka mwingine, lakini hawana fikra hiyo, hawana hata wakati huo wa kuweza kusema na mimi ninaweza nikaupata wakati huo. Ewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuwa na afya nzuri, lakini pia Mungu amekujalia kuwa na wakati mzuri, hebu jitahidi kuyafanya mambo ya kheri. Mambo haya udumu nayo, lakini pia uanze nayo katika mwaka huu ambao tunauanza. Ili kuanza nako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hata huko kumaliza tumalize katika wakati uliokuwa mzuri, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio ambaye anazijua kesho zetu, kwa maana yeye ni tayari ametuwekea utaratibu, mfumo kamilifu wa maisha ambayo tuliokuwa tunaishi katika ulimwengu huu wa dunia. Kwa maana tujiandalie akhira yetu, huku tukiukaribisha mwaka mpya, lakini huku tunaiandaa akhira yetu, kwa sababu hakuna anayejua akhira yake, hakuna anayejua kifo chake kitamkumba kwa wakati gani, kitamkumba akiwa katika hali gani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, lakini pia atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponye wagonjwa waliokuwa wamekumbwa na maradhi. Mwenyezi Mungu awaafu, Mwenyezi Mungu awasame, lakini pia Mwenyezi Mungu awaponye hayo magonjwa yao. Na sisi ambao tuliokuwa tuna afya nzuri, Mwenyezi Mungu atuzidishie afya iliyokuwa salama na amani. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kuyatekeleza mambo ambayo Mungu ametuamrisha. Lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie kwa maana tuwe ni watu wenye kukatazika na yale ambayo Mungu ametukataza. Miongoni mwa mambo Mungu ambayo ametukataza ni kumuasi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, Tuukaribishe mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1441 Hijiria kwa mambo mazuri, kwa mambo ya kheri, mambo ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwatembelee ndugu zetu waliokuwa wagonjwa, tuwatembelee wale ambao ndugu zetu tunaowapenda, lakini pia tuende tupende sana kuombeana dua. Tukakutane tuombeane dua, lakini pia tuwaombee dua wale ambao tayari wametangulia miongoni mwa baba zetu, miongoni mwa mama zetu, miongoni mwa ndugu zetu mbalimbali. Tuwaombee dua, lakini kubwa tuiombee dua nchi yetu iwe na salama, lakini pia iwe na amani. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze, kwani yeye ndiyo mkwasi na yeye ndiyo ambaye anastahiki kuombwa, kwani yeye kwake hakuna malipo isipokuwa malipo mazuri yapo kwa Allah tabaraka wa taala. Allahumma faqihna fi ddin, Allahumma faqihna fi ddin, Allahumma shfi mardana wa marda almuslimina, Allahumma ya salam sallimna min albala wal balwat ya rabbil alamin, Allahumma inna nas'aluka alafwa wal afafa wal ghina birahmatika wa qudwatika ya dhal jalali wal ikram, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama wa zid wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum wa ma alayna illa al balaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.